Manufaa yatokanayo na hayo na hawa ni kutokana na msongamano kwanza uliokuwepo kwa ajili ya na wao kuwa kusongamana katika milango ya wafanyabiashara madukani. Hiyo moja. Lakini mbili, kuna kwa sababu wafanyabiashara wengi walikuwa wamekwisha kata tamaa kutokana na wafanyabiashara hawa kufanya biashara inayofanana na wafanyabiashara rasmi ambao wamerasimishwa na serikali, lakini zaidi wakiwa katika maeneo ya milango ya maduka. Kwa hiyo wengi hawakupata kufanya biashara. Kwa hiyo kuondoka kwa wafanyabiashara hawa kutaongeza tija na ulipaji kodi nchini. Bado kuna changamoto katika maeneo mengine ambayo wafanyabiashara wadogo hawajaondoka katika maeneo hayo. Mfano, eneo la Kamanga katika jiji la Mwanza, barabara ya Rwagasore, stendi ya taksi ya zamani jiji la Mwanza, eneo la Miti Mirefu jiji la Mwanza, eneo la Miti Mirefu jiji la Mwanza, eneo la hospitali ya Aga Khan jiji la Mwanza, eneo la Igoma stand jiji la Mwanza, pamoja na maeneo mengine ya katikati ya jiji la Mwanza na nje ya jiji la Mwanza. Ni rai yetu kwamba Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza kuwa serikali itatumia busara na hekima kuhakikisha kuwa inawaondoa wale waliosalia na kujificha katika vichochoro na kwenda katika maeneo waliopangiwa na serikali.
Machinga yote hakuna aliyeumia wala kutoa damu yote ile. Lakini niseme tu kwamba na sisi wafanyabiashara tuendelee kulipa kodi za serikali. Hili swala tukasema kwamba hatuwezi kulipa kwa sababu ya wale wengine hawalipi, lakini sasa hivi kwa sababu tumeshaachiliwa milango wazi, basi mimi niseme tu moja kwa moja tuendelee kulipa. Na kingine, ndugu zetu wa machinga wasijione kama labda wamefukuzwa. Hapana, adha tulikuwa nayo sisi na wenyewe nafikiri wataipata kidogo, lakini itakwisha. Itakwisha tu, na mimi naamini. Wasije kusema labda wameondolewa, hapana. Hata kama mtu una nyumba yako ina choo, ina bafu, ina jiko, ina sebule, ina store, lazima kila kitu ni mahala pake. Unaweka kitanda sebuleni, sasa hii si sehemu yake. Kitanda kikae chumbani.
Wafanyabiashara wanabaki kuwa huru kwa sababu machinga walikuwa wanakaa kwenye milango yao, milango ya maduka, wanazunguka masoko. Kwa hiyo ulikuwa unakuta soko au duka liko kisiwani, na maana kwamba tumezungukwa. Kwa hiyo ufanisi utakuwa mkubwa sana, kwa sababu wanunuzi walikuwa waingii kwenye maduka, kwenye masoko, maana masoko yalikuwa yamezungukwa. Biashara ambazo zilikuwa zinauzwa ndani ya soko ulikuwa unakuta ndio zinauzwa nje au barabarani. Nina imani kabisa ufanisi mkubwa wa mapato utakuwepo mkubwa kabisa. Wafanyabiashara watafanya biashara zao kwa uwazi.